Naam, uhali gani mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem huku na kule, na moja kwa moja nakwenda kuzipata kwa kupitia chaneli pendwa kabisa ya Fety Media. E bana, kwa siku ya leo nina mengi makubwa, kwa cha msingi ni wewe kuendelea kukaa nami sambamba ili usipate kupitwa hata na kitu chochote kile ambacho nakwenda kuwaleteni kwa siku hii ya leo. Bana, cha msingi kama bado hujafanya au hujachukua hatua muhimu kabisa ambazo zinakuwezesha wewe mdau wetu, wewe mgeni wetu ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa unaungana nasi Fety Media, basi moja kwa moja kafuate hatua hizi muhimu ambazo zitakuwezesha wewe kuwa mdau wetu kindakindaki wa Fety Media. Cha msingi ni wewe kuingia pale katika YouTube na kuisearch Fety Media. Basi kama uko katika kwenye channel yenye Fety Media, nenda pale kwenye ile sehemu ambayo imeandikwa subscribe, imeandikwa nenda ka subscribe and then nenda ka turn on notification. Ukiturn on notification pale unakuwa tayari ushajiunga, ushajisogeza kiukaribu kabisa, ushakuwa karibu na sisi, you are close with us. Kwa kitu cha msingi ni wewe kuendelea kupokea notification kutoka hapa Fety Media na kuendelea kufurahia habari kemkemu ambazo tunazokuwa tunakuachilia kwa hii channel hii ya Fety Media. Na leo kuna habari kubwa kidogo ambayo imeshangaza watu wengi sana baada ya jambo hili ku make headline kwa mitandao ya kijamii, watu wengi kulishikilia na kuanza jaribu kulitilia mkazo kutokana na kile kitu ambacho Harmonize, kama unavyojua kwa sasa ndugu yetu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amerudi katika nafasi ya juu zaidi, sio kuwa mkoa, lakini amepata nafasi ya juu kabisa kwenye upande wa chama cha CCM. Ile nafasi ambayo alikuwa ameshika Humphrey Polepole, basi yeye amekuwa the person ambaye ameenda kuitake na ameifiti. Na baada tu ya kutangazwa yeye kuwa mwenezi wa CCM, mambo mengi yalizuka, yaliongeleka mengi mengi, na ukizingatia huko nyuma kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vimemshikilia au mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yameendelea huko nyuma kwamba hivi na vile, mara sijui hivi na vile, mambo mengi ambayo yalikuwa yanamhusu Paul Makonda yalikuwa kama yameibuka na watu kuanza kukaa kuwajadili upya. Lakini yote ya yote, Paul Makonda ni ndugu yetu, kijana mwenzetu ambaye anachapa kazi kisawasawa, na kama nakumbuka kwa way back kidogo, jiji la Dar es Salaam lilikuwa liko hot, jiji la Dar es Salaam lilikuwa liko hot, lilikuwa linachangamka, lilikuwa liko very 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 linapiga kazi, hakuna muda wa kukaa kupiga piga soga za ajabu ajabu. Everybody alikuwa na fight apate chapaa, maisha yasonge mbele, na alikuwa amechangamsha sana jiji la Dar es Salaam na alipata umaarufu mkubwa sana Dar es Salaam na mikoa mingine kutokana na umahiri wake huo wa uchapaji kazi. Lakini baada ya miezi matatu kutokea yeye kutoka katika nafasi ya kuwa mkoa na kupotea takribani miaka mitatu kama sio minne na kurudi, tumeona ujio wake umefurahisha watu wengi wengi sana ambao wanamfuatilia Paul Makonda, ambao walikuwa wako karibu katika peji zake, japokuwa alikuwa sio mtu wa kuposti familia yake wala kujiposti yeye, lakini this time amerudi, tunaona mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini ukiachana na hayo, ndugu yetu Harmonize kahusika vipi humu? Ni kuhusiana na lile jambo ambalo alikuwa anazungumzika au alilitia katika nyimbo yake bwana, aina ya nyimbo ambayo alikuwa ameifanya huko nyuma, I think ilikuwa ni remix ya kwake yeye na Mabantu kama sikosei, kwamba kuna verse fulani alikuwa ameimba au niongee na mama amrudishe Makonda. Kwa ile verse pale imekuja kuamsha hisia za watu wengi sana na watu kuanza kujaribu kuthink about pengine ni kweli bwana Harmonize amezungumza na mama yetu mpendwa kabisa Samia Suluhu Hassan bwana arudishe Makonda, watu tunampenda tunamisi hivi na vile. Kama unavyojua bwana, wabongo huwa wakosagi maneno kabisa. Baada tu ya kuletwa mezani jambo kama hilo kwamba Harmonize ndo inavyosemekana, inawezekana kwamba alikuwa ameongea na mama ili mradi Makonda arudi, watu wakaja juu na kurudisha zile voice za mama au zile clip za mama ambazo akiwa anazungumza kwamba Makonda ni mtu ambaye amechangia nafasi ya yeye kuwa makamu wa rais kwa ukubwa sana. Kwa watu wakaanza kujaribu kucompare kati ya mama au na Harmonize, ni nani ambaye alikuwa the first one kwa ajili ya kushawishi kwamba Makonda apate kurudi katika wadhifa fulani serikalini.
Umeona eh? Kwa tunaona ukubwa fulani umezidi kuenda kumwankia mama baada ya kile kitu. Maana ukiangalia nyimbo ya Harmonize ilikuwa imetolewa baada ya Makonda kuondoka kung'oka katika nafasi yake. Lakini swala la Makonda na mama lilikuwa limeanza from the beginning huko toka tuko na rais wetu pendwa kabisa Dr. John Pombe Magufuli, lilikuwa limeanza huko, na yeye ndo alikuwa amepambania bana mama ashike kiti awe makamu wa rais. So watu wengi sana wamempongeza mama kwa kitu ambacho amejaribu kukionyesha, kurudisha fadhila kwa Paul Makonda, lakini tu sio kama kurudisha fadhila kwa sababu ni Paul Makonda au kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye alitoa motisha kwamba ikiwezekana mama aingie awe makamu wa rais. Hapana, bali kutokana pia na uchapaji kazi wake na alivyokuwa ni mtu wa kitofauti tofauti na viongozi wengine, ana roho fulani hivi ya kwake peke yake. Watu wanasemaga kwamba ni ya kwake peke yake, lakini all in all nikwambie kila mtu ana mazuri yake, lakini pia ana mabaya ya kwake. Nafikiri hata wewe mfuatiliaji wetu wa Fety Media una lolote lile la kuzungumzia kuhusiana na hiki kitu ambacho kina trend na kime trend sana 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 katika wiki hii iliyopita mpaka wiki hii hapa ambayo tunaelekea ukingoni kingoni. Watu wengi wamezungumza and I hope nawe una kitu ambacho katika mindset yako ukikaa ukiangalia unasema okay, this is light and this is not light kwa upande wa Paul Makonda. Lakini kwa upande wangu mimi nimefurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na wish arudi katika nyadhifa fulani, aje kufanya kazi, maisha yaendelee. Kwa leo bana nimekusogezea hayo. Naona comment ipi juu ya watu baadhi kuchukua vesi ya Harmonize kwamba aongee na mama Makonda harudi, na tumeona Makonda kweli amerudi. Kwa upande wako unadhani vitu kama hivi au kwa upande wa tasnia ya Bongo Flava kidogo jaribu kutia vesi fulani hivi vya kujaribu kuburudisha watu, lakini pia kushawishi, kushauri hata serikali, kwa sababu ukiangalia tunaona main artist au wasanii wengi especially wa Bongo Flava sasa hivi na wenyewe tumeona wakiwa wameachieve, wako wameshika nyadhifa mbalimbali, kina huyu naniliu, kina Nikki wa Pili tunaona ni madc, tunaona pia wengine ni wabunge, umeona, tumeona wengine pia ni mawaziri, lakini pia bila kusahau kwenye Bongo Movie pia tunaona kina Jokate Mwegelo wanazidi kuwa moto na nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa ushauri wetu bwana, kama vijana, kama watu ambao wanafanya music Bongo Flava, Singeli, no matter what, ili mradi tunafanya mziki ambao una entertain watu, jaribu kutia vitu fulani ambavyo sound fulani zikisikika au vina fulani au verse fulani zikisikika, basi unatoa message, sio tu ile kuimba funua dela sifanya vile hivi na vile na kwa haipendezi. Weka vionjo vyako ndio, lakini usisahau jamii na nyie ambayo imekuzunguka. Kuna kitu ambacho unahitaji zaidi kuliko kumshawishi kufunua dela. Mimi nikushukuru sana kwa ambaye ulikuwa na mimi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Niendelee kukusii na kukusii, don't forget kushare link kutoka Fety Media kwa marafiki ili nao wapate kupata good moment na Fety Media, wa enjoy, wafurahie kama ambavyo una enjoy wewe. Kwa lolote leo usite kutuandikia comment yako hapo chini kwa ushauri au kwa kitu chochote kile. Ulikuwa na mimi Mr. Paul. Aha, Paul. Ukienda katika Instagram unanipata kama Paul underscore MGLTZ, unanipata moja kwa moja. Njoo kule tubonge, and then kama na mkasa wako wowote, njoo kule tunazungumza, wherever you are in Dar es Salaam tunakufuata, and then tuta make some interview ili kwa kupitia mkasa wako watu wapate kuunderstand kipi kimekukuta, aidha unataka ushauri au wao watie ushauri, watie hamasa vijana na maisha yaendelee. Fety Media, better for life. Asante.